Ruto, enye umetupangia si mazuri. Na Ruto, acha nikuulize, una feelingi aje Mkenya akiumia? Una feelingi aje Mkenya akikulilia? Una feelingi aje wakati watoto wetu wanauawa? Una feelingi aje vile umetupangia 2027 unaunda kikosi enye itadeal na watu watakuja maandamano na watu wataandamana 2027? Una feelingi aje? Ruto, tunakuuliza, una feelingi aje nchi ikienda mahali pabaya? Una feelingi aje hutaki mazuri? Una feel aje? Ruto, uko na watoto, uko na watoto wenye umezaa, ama hawa watoto Rachel alikuja nao? Na kama hawa watoto umezaa si yenye Rachel alikuja nao, una feel aje wetu wakiumia? Una feel aje wetu wakiuawa nini kiukatili? Una feel aje? Kwa sababu unatupangia mabaya, kwa sababu umejua 2027 utaenda uanguke kura za 2027, ndio umeanza kujipanga mapema. Hmm? Kwa sababu tunajua watu watatokea 2027, watakubali kura zao kuibiwa, watakubali kupotelea kadi zao ati zipotelee hivyo, watakubali kitu watataka utoke kwa mamlaka 2027. Lakini we saa hii unajipanga kuhusu 2027, bila utakwamia kwa kiti, bila utakuwa umekwamia, utaki kutoka, utumie jeshi, utumie maaskari wenye unatengeneza kwa saa hii, hao wakuje 2027. Hmm? Wananchi wasiweze kupata haki yao, wasiweze kuwa na rais mwingine mpya. Hmm? Hiyo ndio plani zako za kukaa kwa kiti 2027. Ndio tunakuuliza Ruto, una feeling aje kabisa? Na huwa penye huko unajisikianga aje? Hmm? Mamlaka ni kitu ya mpito, na mamlaka ni kitu ya kupita tu, inapita nikienda. Hakuna mwenye atakaa hapo miaka enda miaka rudi, bali tu ni mapito. Hmm? Hakuna. Kulikuwako na viongozi wameshapita hapo na wakaenda. Hasa wewe Ruto, hatutakubali 2027 damu imwagike. Hatutakubali 2027 ile yenye unatarajia kufanyia wananchi, tutaikemea, hatutataka, na tuko ready kukataa, tuko ready kuambia Ruto 2027 tunataka amani, hatutaki furugu,